Sana. So kwanza shukuru Mwenyezi Mungu na sote tuko wazima, sio? Of course tunaanza kampeni yetu kesho, tunacheza na Ethiopia. Kwa upande wetu sisi mimi nafikiri tuko vizuri, wachezaji wote wako camp vizuri, the rest players ambao wameingia leo asubuhi nafikiri na Kachwele, kwa hivyo ni group yetu imetimia, so physical mentality tuko sawa, na tunajua tunacheza na Ethiopia, ni timu ambayo kwa miaka minne mitano hatujakutana nayo, sio? Lakini nafikiri ni timu nzuri, inacheza the teamwork, lakini mimi naamini kwamba tuna mission this time, tunataka kupambana na kila mmoja wetu ambao yuko mbele. Kwa hivyo tuna group nzuri ya wachezaji ambao ni mchanganyiko, young players na experienced player. Kwa hiyo mimi naamini tuna kikosi kizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Of course kama ambao nimezungumza mwanzo, naweza na timu ambayo hatujakutana nayo kwa kipindi hiki kwa muda mrefu, lakini nafikiri kila timu ina falsafa yake. Jambo la msingi kwamba tunakutana nao katika siku za nyuma. Najua Ethiopia ni timu ambayo inacheza possession, inajaribu kumiliki sana mpira. Wanacheza as a team. Kwangu mimi ni good team kwa sababu inacheza as a team. Kwa hivyo mimi nafikiri bado falsafa yao ndo ile ile, sio? Kwa hivyo tujaribu kuifanyia kazi kwa kadri ambavyo inawezekana, just kufanya previews baadhi ya mechi zao za karibuni ambao wamecheza. Of course wako vizuri, na kama una mission maana yake umtizame adui wa aina gani unakuja kumface, sio? Kwa hivyo tunafikiri tunajaribu kuwafanyia kazi na tumeona weakness na strong point zao. Naamini tutazifanyia kazi katika mechi ya kesho na inshallah tutapata matokeo. Wamekuwa wametusupport, sio? Wametupa nguvu kiasi fulani na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho kuendelea kutusupport. Wenye mpira nasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi, so ya kesho hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja. Nasema kwamba swala umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza na kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu, sio? Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri na naamini kesho wataonyesha kitu. Kwanza sitaki kuzungumzia sana mechi iliyopita. This is done. Nafikiri mechi ambayo imepita, sio? Mimi nafikiri tuna mechi nyingine, sio? Ni timu nyingine kabisa, falsafa nyingine kabisa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna focus na kucheza na Ethiopia, Zambia imeisha, lakini mimi nafikiri ukiangalisha wachezaji wana spirit kubwa, sio? Wanataka kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamefanya Zambia. Ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kuangalia Ethiopia kwa ukubwa wao, na naamini kwamba kwa mujibu wa vijana walivyo, kesho tutapata matokeo. Tushakuwa nao hata AFCON walikuwa hapo. Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kitaathiri kwa kuchelewa kwa wao. Wachezaji wawili tu, Kachwele na nafikiri na Novi. Kwa ni wachezaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, sio? Wanaelewa falsafa ya timu kwa sasa. Sifikiri kama kuna kitu ambacho kitaathiri kwa wao.
Naitwa Mvula Hassan kutoka Oba TV. Kocha, kuwa na mchezaji kama Simon Kinkindi ambaye amekuwa na kiwango bora kwa sasa anakuongezea nguvu kwa kiasi gani kwenye kikosi?
Kwangu mimi ni kitu cha faraja kuona na wachezaji wa aina yake, sio? Hasa upande wa offensive ambayo imekuwa kwetu sisi ni changamoto, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni wakati wake wa kuonesha kile ambacho anacho kwa sasa, sio? Na tunahitaji kumsupport kwa nguvu zote, sio? Kwa nguvu zote sisi wa technical bench, hata nyie mnahitaji kumsupport kwa nguvu zote, kumpa moyo kwa kile ambacho anafanya kwenye klabu yake na kwenye national team. Kwa hivyo kilio chetu ni kupata strikers ambao watakuwa wanatusaidia kwenye timu yetu baada ya captain kuona time zinaanza kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kuwa na mchezaji wa aina yake kwa sasa.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha kama yapo.
Kocha na wachezaji wengi ambao ni bora kwenye timu ya taifa, huwa inakupa ugumu gani kuchagua mchezaji upi aanze kwenye kikosi, yupi asianze?
Mimi nafikiri for my experience hakuna ugumu, sio? Hakuna ugumu wowote kama ambao tumefanya kuselect. Haikuwa kazi, haikuwa ngumu kiasi fulani, kwa sababu mchezaji anakuja kutokana na performance. Hata kwenye training unaona level ya performance, nani anaweza kuanza, nani anaweza kuwa substitute. Kwa hivyo kama coaching, mimi nafikiri hakuna ugumu wowote kwetu sisi. Wachezaji wote wako vizuri except mchezaji mmoja tu nafikiri amepata injury, so ana scarf Bitevu peke yake. The rest nafikiri wako vizuri kwa mujibu wa madaktari na tunavyofanya training na tutaangalia section ya mwisho ya training leo, naamini kwamba the rest wako vizuri na wako tayari.